Amekutandikisha vitanda, amekufukuzisha kazi, eti Rozi?
Wewe ndo ufahamu. Wewe ndo ufahamu. Ni kwamba Rose sio kwamba ananipigisha deki. Hapana. Mimi mwenyewe ndo nimeamua kupiga deki, kufua, kupika. Mbona hizo ni kazi tu za kawaida tu hizo ambazo yani sio shida. Kwa sababu siku hizi ni haki sawa, inatakiwa tusaidiane ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Haki sawa kwa wote. Hafu isitoshe swala la mimi kuacha kazi sio kwamba eti Rose ndo amehusika. Hapana. Ni mimi mwenyewe kwa dhati yangu na dhamiri, yani kwa dhati ya moyo wangu ndo nimeamua niache kazi niweze kukaa na Rose. Kwa sababu Rose ni mwanamke mzuri sana, yani ni mzuri sana. Kwa hiyo siwezi kumwacha Rose. Hata huu muda ambao niko nao hapa ilikuwa natakiwa nitumie kuwa naye. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu. Kuna lingine?
Si.
Okay, kama hakuna ngoja tu nikampikie na Rose. Rose. Rose.
Mbona unaonekana umeadimika sana, afu umenitenga sana. Kwani?
Nipo.
Afu na nini?
Nimekuwa bize bize.
Afu zako wewe.
Nimekuwa bize bize sijakaa.
Na acha bwana, kabisa ndo tutafutane rafiki yangu. Unajua kuna kitu unanificha.
Hamna.
Unajua moja kwa kweli, wewe nakujua vizuri yani. Macho yako na mdomo wako unaonyesha ukweli. Ukiongea uongo na mdomo, mimi nikiangalia macho yako naona ukweli kabisa. Wewe niambie tu ukweli. Wewe siku za tatu umebadilika sana siku hizi. Mambo vipi babangu? Ciao. Mambo vipi? Salama kabisa ndio.
Rose. Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa na hiki kikaragosi? Kwani unapenda kunidhalilisha? Kwani unapenda kuumiza moyo wangu? Hapo umesimama unafanya nini hapa?
Isha hapo. Umesemaje? Umemhitaji huyu?
Kikaragosi unafanya nini na huyo kikaragosi wakati wewe muda huu unatakiwa ukae ndani? Unafanya nini hapa barabarani kila mtu anapita na kuona anashikana?
Hivi ni tangu lini umeanza kunikosea mimi heshima? Kwa nini unanidhalilisha? Mimi na wewe nani anomdhalilisha mwenzie?
Wewe ndio unanidhalilisha mimi. Kwa sababu
Wewe ndio unanidhalilisha mimi. Wewe hapo umekuja hujatusalimia, humjui huyu ni nani, umeanza kuropokwa. Alafu unaniambia eti mimi nakudhalilisha wewe. Una akili kweli?
akili nazo, ndo maana nakwambia kwamba unanidhalilisha kwa sababu haya sio mazingira rafiki wewe kuwepo hapa. Muda huu ilitakiwa uwepo ndani. Sio unafanya nini hapa? Unakaa kushikwa shikwa hadharani, kila mtu anapita naona unavyoshikwa shikwa kweli.
Ishia hapo hapo. Hapa ni wapi?
Barabarani.
Hapa sio guest wala sio hotelini, si ndio?
Ndio.
Sasa kinachokuacha kuniambia mimi ni alikuwa ananishikashika, ina maana mimi sijiheshimu mpaka nishikashike barabarani, si ndio?
Basi nimekuona na kushika ameshika hivi. Sasa mimi unafikiri nitajisikiaje? Mbona unaumiza moyo wangu?
Mimi sitaki kusikia habari za moyo kuuma wala moyo kuumizwa wala kufanyaje wala pressure, sitaki. Sasa nikwambie, unanitafuta. Unanitafuta.
Sikutafuti mke wangu, bali nakueleza ukweli kwa sababu sijapenda hii hali. Sipendi mambo kama haya yawe yanatokea mke wangu. Jaribu kuelewa moyo wangu, nakupenda mke wangu, usinifanyie hivyo. Usinifanyie vitu kama hivi unavyofanya, unakaa na mtu ambaye haeleweki, karagosi hivi. Kweli?
Yaani bado unarudia. Nitakukuelesha kote lakini bado unarudia. Kwa sababu huwezi ukaja kunikuta mimi nimesimama na mtu barabarani tu uanze tu kuongea maneno ya ajabu ajabu ili kila mtu akuoneje.
Basi yaishi. Basi yaishi, sawa. Tusifanye kuwa mengi, basi yaishi.
Muombe msamaha.
Lakini haya mambo ni madogo madogo mke wangu.
Sikiliza. Unataka nikusamehe?
Haya ni mambo madogo madogo.
Si unataka nikusamehe?
Basi haina shida.
Okay, muombe msamaha.
Nisamehe.
Nisamehe sana. Nisamehe sana.
Nakusema sijali, sijali, sijali.
Sikujua. Sikujua kabisa. Sitaki nikuudhi na sipendi kuona kwenye hali kama, lakini vitu hivi sio vizuri kufanya. Sawa.
Yaani tangu saa 2 ulivyoondoka kwenda kununua matunda ndio unarudi saa hizi saa 6.
Mke wangu, nimechelewa kurudi kweli kabisa. Ni kweli kabisa nimechelewa kurudi. Ni kutokana na pesheni sasa hivi amepanda bei afu ameadimika. Kwa hiyo ikanibidi tu nisubirie mpaka amekuja. Amekuja nimepimia, lakini amekuja na bei ghali sana.
Sasa sikiliza. Naomba uondoke hapa. Uende kwanza chenchi iko wapi?
Chenchi. Chenchi nayo. Chenchi. Chenchi hizi hapa.
Hiyo inatosha kabisa, nenda kanunue vitu upike. Mimi nakuja na mgeni. Katuandalie.